Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu mbalimbali kokote pale ulipo duniani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea kupeana fawaida mbalimbali muhimu kabisa zinazoweza kutusaidia kutatua changamoto zetu tunazo zikabili ama kukabiliana nazo katika jamii tuliyokuwa nayo. Leo naomba niwasaidie ndugu zangu wapenzi wangu wale wote ambao ndoa zao zinaelekea kwenye kuvunjika ama migogoro ya ndoa imekuwa ni mikubwa kutokana tu na kushindwa kutekeleza haki za wenza wao. Mimi nafahamu kuwa hili ni moja katika matatizo makubwa kabisa yaliyoenea katika jamii ya hivi sasa, na wanaume wengi wamekuwa wakisumbuka na tatizo hili, kukosa kumridhisha mwanandoa mwenzake kutokana na changamoto mbalimbali, sababu za upungufu wa nguvu za kiume ama mtu kuwa na maumbile madogo kabisa. Haya yote ni maradhi. Upungufu wa nguvu za kiume ni maradhi na maumbile kuwa madogo kabisa ni maradhi. Ingawaje maradhi haya 90% huwa yanasababishwa na lifestyle ya mtu. Vipi mtu alikuwa akiishi katika ujana wake ama katika utoto wake, yani tokea balehe yake ile mpaka anafika kuoa, ilikuwa ni maisha gani anaishi? Wale ndugu zangu ambao waliathirika kutokana na kujichua wana hatari kubwa sana ya kupata maradhi haya ya upungufu wa uzalishaji wa mbegu katika mfumo ule wa uzalishaji wa mbegu, lakini pia vile vile kuwa na uume wenye mdhaifu wa misuli ya uume kuwa dhaifu, uume wake unakuwa ni dhaifu, lakini pia kumalizika kwa zile mbegu katika mwili wake na mbegu na mwili kuwa unashindwa kuwa unazalisha mbegu vyema. Lakini kwa wale ambao wamepitia hii hali niliyoizungumza, wanaweza pia wakakabiliana na masala mazima ya kupata uume mdogo au uume kuwa mdogo zaidi katika hali isiyokuwa ya kawaida. Sasa haya ni katika matatizo ambayo yanatesa wanaume wengi, ni katika matatizo ambayo yanawasumbua wanaume wengi. Imefika hatua kuna baadhi ya ndoa zinaelekea kufa kutokana na changamoto hii. Sasa leo biizni rabbil alamina, naomba na mimi nikusaidie moja katika dawa ambazo nyepesi zaidi kuzipata, unaweza ukazitengeneza wewe mwenyewe kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu zikakupa faida kubwa sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awali ya yote, ndugu zangu wanaume wenzangu, miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa sisi tuviepuke, katika vitu ambavyo unatakiwa uviepuke ni kulala chali baada ya tendo la ndoa. Usithubutu kulala chali baada ya tendo la ndoa. Ukimaliza pale pale unapomaliza tu tendo la ndoa, basi jitahidi aidha ulalie ubavu wa kulia, na hiyo ndio bora zaidi. Yani unapomaliza pale ukalalia ubavu wa kulia, hiyo ni bora zaidi. Lakini wengi katika wanaume wanapenda anapokuwa amemaliza jambo lile, ibada ile, basi anajilaza tu chali. Hii ni katika mambo ambayo yanapelekea kwa kiasi kikubwa sana mtu kupungukiwa na nguvu za kiume. Lakini pia insha Allah taala, sina haja ya kutaja sababu nyingi, ila hii nimeona ni katika sababu ambazo zimeenea kwa kiasi kikubwa sana. Moja kwa moja nikakupe matibabu. Vipi unaweza ukajisaidia ikiwa wewe una tatizo hili, tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ama dhakari yako kuwa fupi, yani maumbile yako kuwa madogo kiasi ambacho subhanallah una ndoa yako inakwenda kwenye migogoro. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utatumia hizi dawa ziwe ni zenye kukusaidia insha Allahu Ta'ala. Lakini kabla sijakupa hizi dawa, naomba nikwambie hili si la mwanaume tu, hata mwanamke hii dawa unaweza ukatumia. Mwanamke ambaye anakosa hamu ya tendo la ndoa anaweza akatumia hii dawa na ni mujarrab sana. Mwanamke ambaye anakosa ute katika yani katika uke wake, sawa, uke wake hauzalishi ute, unakuwa ni mkavu kupindukia. Hii dawa ni mujarrab sana katika kukusaidia katika kuweka ute na kuweka hali ya uke kuwa katika hali ya usawa. Lakini wale dada zetu ambao yani hawana stimulus ama stimulation zinakuwa ni ndogo kwa wao, yani msisimko yao ni midogo. Kuna baadhi ya wanawake wana shida hii, sawa, ikiwa tu haitokani na jini mahaba, yani katika hali tu za kawaida, labda na matatizo ya homoni na vitu vingine, yani msisimko wake unakuja kwa baadhi ya nyakati tu. Inawezekana akawa yuko peke yake ndo akajisikia umekuja akiwa na mwanaume, Haiji ile hali kama ile ya kujihisi hamu ya tendo la ndoa, ama hata mwanaume akiwepo pale anaweza akafanya maandalizi yote asihisi jambo lolote na wala asipatwe na ule ute ambao unatakiwa mwanamke yani awe nao kwa ajili ya kuweka yani kwa ajili ya kuweka sawa hali ya uke kwa ajili ya ibada ile ya ndoa. Sasa ikiwa na wewe una mtihani huu dada yangu, basi hii dawa inakuhusu zaidi. Lakini mwanaume ikiwa una upungufu wa uzalishaji wa mbegu za kiume, una uume uliokuwa dhaifu, lakini pia una uume mdogo uliyepungua, insha Allahu taala, naomba leo unitegee sikio la moyo kabla ya sikio la kichwa niweze kukuhabarisha akhbari hizi zilizokuwa bora kabisa. Unachotakiwa kukifanya cha kwanza kabisa, tafuta habat saudai vijiko vitatu, sawa? Habat saudai ya unga, tafuta iwe vijiko vitatu, yani chota vijiko vitatu vya dawa ya habat saudai. Sote tunafahamu dawa ya habat saudai, Mtume anasema ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee na kifo tu. Kwa hiyo habat sauda ina maajabu makubwa kabisa katika ulimwengu wa tiba. Wallahi alazim, utakuwa wewe ni tabibu wa ajabu ukiwa hautojua maajabu ya habat sauda. Sasa tafuta habat saudai vijiko vitatu, lakini tafuta kikombe kimoja cha asali, asali safi, asali mbichi, asali nzuri safi. Tafuta kijiko hicho, tafuta kikombe hicho, kikombe kimoja, vikombe hivi vya wastani, nafikiri sote tunavijua tunavyotumia kwenye chai, kwenye vitu vingine. Tafuta kikombe kimoja cha asali, asali bichi, lakini insha Allah taala. Lakini pia tengeneza juisi ya kitunguu saumu. Chukua kitunguu saumu kile kiponde ponde vizuri, kikamue, upate juisi ya ujazo wa kikombe cha kahawa. Unaona kile kikombe cha kahawa kijae juisi ya kitunguu saumu insha Allahu taala. Sasa ukishakuwa umepata haya mambo matatu, hivi vitu vyote utakuwa uvichanganye kwa pamoja, ile asali yako, vijiko vitatu vya habat sauda na ile juisi ya kitunguu saumu. Hivi ni vitu vyote vinapatikana kiurahisi ndugu zangu. Kitunguu saumu kinapatikana, habat sauda iko nyingi, na asali pia nayo pia iko nyingi, isipokuwa tu asali ndio kuwa makini upate asali iliyokuwa nzuri. Maana sasa hivi kuna watu bwana, uchamungu wao mdogo, anakuuzia asali lakini asali wametia sukari guru ndani, wengine asali sio wametia vitu gani, basi ili mradi inakuwa ni mtihani. Sasa hivi vitu vinachanganywa vyote kwa pamoja. Baada ya sasa kuvichanganya hivi vitu, ndugu yangu mwanaume au ndugu yangu mwanamke, popote pale ulipo unaponisikiliza, nini sasa unatakiwa kufanya matumizi? Unachukua kikombe chako kile cha kahawa, unakuwa unakunywa kile kikombe cha kahawa kwa muda wa siku 7. Yaani hii dawa unatakiwa uitumie kwa muda wa siku 7, sawa? Ikiwa utatumia kabla ya siku 7 ikaisha, unatakiwa utengeneze nyingine, ili mradi kipimo chako kinakuwa ni kile kikombe cha kahawa. Unakunywa kimoja asubuhi, unakunywa kimoja jioni, unakunywa kimoja asubuhi na unakunywa kimoja jioni. Hii ninakupa ni dawa ya kutibu hayo maradhi, sio booster kama wanavyofanya watu wengine, kwamba unakunywa dawa, ile dawa inakuboost pale pale, unajihisi hamu za kushiriki tendo na nini, afu baada ya pale chali unarudi tena vile vile kama ulivyokuwa mwanzo. La, hii ni dawa ya kutibu maradhi hayo. Una maradhi ya kukosa hamu la tendo la ndoa, ewe binti unanitazama, hauna stimulation katika mwili wako, yani haupati hamu ya tendo la ndoa, hii dawa inakuhusu, itumie. Hii inakwenda kutibu, haiendi kukubusti, inakwenda kukutibu. Ndugu yangu mwanaume mwenzangu ambaye una maumbile madogo, nguvu zako ni hafifu, uzalishaji wa mbegu ni mdogo, nisikilize, hii ninakupa ni tiba lishe ya nyumbani itakayokuwa itakusaidia. Wachana na kutumia madawa ya kemikali, yatakumaliza tu baba yangu hayo. Sawa, tumia dawa hizi za asili, hizi zina maajabu makubwa sana. Sasa hii unatakiwa unatumia kwa muda wa siku 7 insha Allah taala. Hii ina maajabu makubwa sana, wallahi alazim, ina maajabu makubwa makubwa sana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya mambo unatakiwa uyaepuke sana wakati unatumia dawa hii. Kwanza, kutumia sana vitu vya sukari. Yaani unaweza ukatumia, lakini usitumie sukari kwa wingi, wala usitumie nikisema sukari nakusudia hii sukari ya kuunga kwenye chai, usitumie sukari kwa wingi. Lakini pia punguza ulaji wa ile nyama nyekundu, hasa ile nyama ya nundu yenye mafuta mengi ile pia wakati unatumia hii dawa punguza matumizi ya hiyo kitu. Lakini mnaotumia pombe usisubutu kabisa, kwa sababu kwanza pombe ni haramu. Kwa hiyo usisubutu kabisa kutumia pombe. Sawa, mnatumia pombe na vinywaji vikali vile, masoda masoda yale, wakati wa tiba inabidi uwe ni mwenye kuyapunguza insha Allah taala. Hii ni mujarrab ndugu yangu, inaweza ikakuokolea ndoa yako na ikakupa heshima kwa mwenza wako insha Allah taala. Wewe ambaye ukachukua hii ukataka uitumie ili ukae sawa ukafanye haramu, Muogope Mwenyezi Mungu na uiogope siku ya mwisho. Sisi tunatoa darasa kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokuwa kwenye ndoa. Ukitumia njia hapo, kazi unayo siku ya